Yeah bana, mambo vipi kama kaa, ladies and gentlemen. Yeah bana, hii ni Kilwa Online TV. Make sure umesubscribe kwa YouTube channel yetu, lakini pia make sure ume turn on notification ili mtu wa kwanza kuwa updated kila time napokuwa nakudondoshia yale interview makali, lakini pia bila kupata zile stories zote zote ambazo zina trend mtandaoni. Na leo niko na moja kati ya producer ambaye anafanya poa sana katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, Ayo Lizer kutoka Wasafi Studio. What's up my brother?
Fresh fresh.
Uko poa ndugu yangu?
Kama unavyoniona mzee.
I feel good to see you.
Yeah, najisikia vizuri hapa.
I see you dripping.
Kama kawaida.
Huu umekuwa ni mtaratibu wako ndugu yangu,
Si lazima upendeze.
au sio?
Mm.
Nataka kuona kitu kimoja kutoka kwako. Lizer actually amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anafanya poa sana, lakini tukiwa tunaingia kwenye mitandao huko, ile kujinadi, sijui kujipa maua peke yako, hiyo imekuwa hii inatokana na nini? Labda kwa sababu tunaona watu wengine ambao wanafanya vitu wanajiproud,
Hiyo inatokana na namna mtu alivyo. Unajua kuna mwingine, kuna mtu ni mpole, kuna mtu ni mwongeaji, kuna mtu hapendi hichi, kuna mtu anapenda hichi. Kwa hiyo mimi binafsi niko tu hivyo. Niko tu hivyo. Kwa hiyo kuna sometimes mtu anaweza kuniambia upendi mitandao, lakini naona mbona mimi naposti jamani. Kwa hiyo niseme tu niko hivyo.
au sio?
Mm.
Tukija kwenye swala la entertainment kwa ujumla, lakini pia kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, actually ukiwa unasikiliza sasa hivi hit song nyingi, pale mwanzoni utasikiliza jina, utasikia intro ya S2kizzy, lakini mwishoni utasikia Kamix Lizer. Huu umekuwa ni kama utaratibu sasa hivi. Nataka kujua kitu kimoja ni kwamba kwa sababu hii imekuwa tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma unaweza ukasikia tu intro ya Lizer ikapita mpaka nyimbo inaisha. Sasa hivi ni kama mmekubaliana iwe hivyo au labda kuna namna mnatengeneza kitu cha utofauti?
Ni kwa sababu tumeamua kushirikiana. Yeah, tumeamua kushirikiana kwamba ambaye yuko vizuri katika kitu fulani afanye kitu chake, ambaye yuko vizuri katika kitu fulani afanye kitu chake, tuchanganye pamoja then mashabiki wapate kitu kizuri.
Hapa katikati imeibuka mijadala mingi sana mzee wangu. S2kizzy amekuwa akisema yeye ndo producer namba moja East Africa yakoje kwa ujumla?
Kwa kweli nashukuru. Nashukuru kwa ninachokipata. By the way, nilivyo sasa hivi sio kama zamani, kwa hiyo naweza kusema sasa hizi ni bora kuliko ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo mafanikio tunapata. Tunapata kabisa, nashukuru.
Mafanikio sasa tuyazungumzie kwa. Unajua mafanikio hapo katika nyanja tofauti tofauti.
Sasa
Hatuoni uka post mikebe mikali man.
si ndio kama hivyo, kani utarudi kule kule kwamba Lizer sio mtu wa mitandao. Sio kila kitu ninachokifanya mpaka nikionyeshe. Sijui unanielewa.
Kwa kuna mijengo inaweza kaa imepoa tu.
Labda ninge alafu mtu hujataka tu kuonyesha hivyo yani.
Kwamba kitu gani cha tofauti ambacho Lizer anacho tofauti na maproducer wengine. Siku kadhaa zilizopita pia tumemwona Regina ameposti kwamba bana sasa hivi nina ndinga yangu mtaniambia nini. Lakini pia S2kizzy naye anaposti mangoma mangi akishanunua labda gari na nini. Kwako hichi kitu kimekuwa kipo kabisa. Ni kwamba yani wewe umeona bana mimi vitu vyangu ninavyo, ila sasa kuwaonesha nyie labda mpaka sijui hata mfanyaje.
Mi vipo vitu vingi sana. Vitu vingi, kikubwa unaona kama nina ofisi, nina lebo. Unajua kama tuseme hujapata mafanikio yoyote ni vigumu kuendesha record label. Nina ofisi pale ya photographing, nina studio, si vitu vyote hivyo, usafiri ninao na sio usafiri mmoja. Hivyo sema tu ndio hivyo, kuna mwingine hapendi kuonyesha kile anachofanikiwa.
Competition iliyopo sasa hivi kubwa ni watu kukucompare na S2kizzy ambaye pia uliwahi kumention kwamba ni wewe ambaye ulimsogeza karibu na Diamond Platnumz. Alikuwa yani kuna ule ukaribu ambao haukuwepo ukauweka wewe na Diamond Platnumz, mpaka sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi nyingi sana. Hii competition watu wanaokupa kwamba S2kizzy mkubwa kuliko Lizer, Lizer mkubwa kuliko S2kizzy. Hii kuna namna labda inaweza kaa inakuondoa kwenye upepo wa kushusha ubora wako wa muda wote.
Ubora wangu huwezi kushuka, unabakia pale pale, kwa sababu utazungumzia kazi ya S2kizzy bado utasikia nipo kwenye kazi yake pia. Kwa hiyo mimi ubora wangu huwezi kushuka, unabaki pale pale. Labda tungesema labda kazi zinafanyika afu mimi sipo kabisa.
Umejitoa.
Lakini utazungumzia kazi ya S2kizzy au kazi ya Diamond utasikia Lizer yupo pia. Utazungumzia sijui kazi ya Zuchu amefanya kwa S2kizzy utasikia Lizer yupo pia. Kwa hiyo ubora wangu mimi hauwezi kushuka, uko pale pale.
Tukiwa tunazungumzia mafanikio uliyopata kwenye game, lakini pia tukiwa tunazungumzia hivyo vitu vyote ulivyovifanya, pia umekuwa ni moja kati ya mtu ambaye unapush wasanii katika namna moja au nyingine. Tumeona nikipita katika ukurasa wako wa Instagram, kuna msanii naona unapush ngoma zake, Bite Star, ana recent project zake. Tuzungumzie kwa mfupi, huyo ndio official msanii wako au labda kuna project ambazo mmeziandaa kwa pamoja?
Huyo ni msanii wangu by the way, kwenye Lebo yangu ya Gogumaga Music hiyo ni msanii wa pili. Kuna mwanadada anaitwa Nara ambaye kazi zake pia nishazitoa. Kwa hiyo ni msanii wa pili kwenye lebo yangu.
Kwa hiyo utakuwa ni utaratibu sasa kuongeza wasanii au labda
Yani ndo nimeanza tuseme, na mimi nimeingia kwenye hiyo tasnia ya kumiliki wasanii. Yeah.
Access ziko vipi labda mtu akufikie mpaka labda akisha, kwa sasa hivi wenye vipaji wengi sana mtaani, ili
Ni rahisi, ukiwa na kipaji ni rahisi. Tuna Instagram zetu ziko wazi, watu wana DM, namba zetu tumeweka hapo hapo kwenye Instagram, ni rahisi tu. Na sometimes msanii akituma kitu chake, kuna sometimes unaona kabisa, unajua kuna mtu ambaye unamsikia mpaka unajiuliza, huyu yeye mwenyewe hajui kama hajui. Yaani mtu anakutumia kazi zake, unaona sasa huyu mpaka amejiamini anatumia kazi zake, hajaona tu kama hajui. Sometimes mtu hata hivyo unashindwa hata kumjibu.
Kwa hiyo kuna namna labda una determine ubora.
Ehehe.
Sasa akikufuata kwa mfano akakuface bana, demo zangu hizi hapa mimi za kazi, alafu ukagundua kwamba huyu hajui kama unavyosema, hiyo waga ikoje?
Usina mchana hapo hapo kwa sababu tayari uko nayo, unamwambia bana, kwenye kazi zako humu hamna kitu. Kawaida.
Labda kuna namna mkabadilisha mkajengana,
Huo muda sasa upo? Huo muda haupo, watu tuko busy na kazi.
au sio? Ake tumalizie Lizer. Actually tumeongea mengi sana kuhusiana na tasnia, lakini pia natamani kujua kitu kimoja. S2kizzy bana hapa katikati amekuwa akihusika katika skendo bana, mara sijui ameuza biti, amefanya nini, mambo kibao. I hope wewe mwenyewe ushakutana nao vitu kama hivyo. Nataka kujua kwa upande wako, hatujawahi kusikia skendo kama hizi kwako. Ni kwamba wewe unaga tamaa ya kusema bana, mimi biti siwezi nikaliuza kwa mtu mwingine, au kuna namna waga unafanya kazi professional?
Kusema kumpa biti mtu mwingine, kusema kwamba labda sio professional, kuuza.
Sio kumpa, kuuza.
Kwa sababu cha kwanza biti huwa ni mali ya producer. Kama ukinifuatilia mimi kwenye Instagram yangu, waga kuna biti waga naziposti. Zile biti zinaitwa non exclusive. Mtu yeyote anaweza kaitumia kainunua. Kwa hiyo ukienda pale kuna kwenye bio yangu kuna website yangu, hiyo biti utaikuta, utanunua. Akija mtu mwingine atakuta biti hiyo hiyo pia atanunua. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida na kinafanyika sana na kwa dunia sasa hivi kwamba okay, inategemea wewe sasa msanii utaimbiaje kwenye biti hiyo. Sio kwamba nyimbo zote zitahiti.
Lakini kwa mujibu sasa wasanii wenyewe ambao wanasema wameibiwa, yaani kuna namna wametendewa kitendo ambacho sio cha haki, wanasema kwamba bana, mimi ile biti ulipropose na mimi nika included kwenye ngoma, lakini baadaye nakuja kusikia ngoma ipo kwa mtu mwingine. Hicho kitu ndo ambacho kinaendelea. Yaani kwako labda wewe nataka
Hiyo sasa ni elimu ndogo. Ni elimu ndogo labda ya wasanii mwenyewe. Akiona kwamba biti yangu amepewa mtu mwingine afu akamind, elimu yake ni ndogo ya muziki na kujua kwamba biti ni mali ya nani na producer ana haki ya kumpa mtu yoyote, msanii anayejisikia yeye kumpa biti. Na kuna wakati mwingine tunatoa biti kwa watu wengine ambao tumeshaitoa kwa watu wengine kutokana labda hujalizika na alichokifanya msanii kwenye biti yako.